Miongoni mwa watoto ambao niliwakuta kwenye familia hii nilimkuta binti yetu aitwaye Violet Enoki mwenye umri wa miaka 16 ambaye ana tatizo la ulemavu wa viungo vya mwili, tatizo ambalo amelipata tangu akiwa na umri mdogo. Ndipo nilipotamani kujua ni jitihada gani wazazi wamezichukua, ikiwa ni pamoja na kumpeleka hospitalini ili akapate matibabu. Wazazi waliniambia kuwa wameenda hospitali tofauti tofauti kwa ajili ya kumpeleka binti yao, lakini walikuwa wakipewa madawa ambayo aliendelea kuyatumia binti huyu kwa muda mrefu bila kupata matokeo chanya. Na hapo ndipo kadri alivyozidi kukua ulemavu wake ulianza kuonekana na hatimaye kufika hali alionayo. Baada ya kuliona hili na kuiona hali ya binti yetu Violet, na mbali na majukumu yangu kama polisi kata ya kulinda amani na utulivu, nikishirikiana na viongozi wa kijiji pamoja na wananchi, niliona pia hili ni jambo ambalo limenigusa na moja kwa moja nikatamani kufanya jambo kwa ajili ya kuleta faraja kwa binti pamoja na familia yake kwa ujumla.
Mimi ndio mamake na Violet. Violet nimemzaa tarehe 24 mwezi wa 10 2008. Huyu mtoto nilimzaa akiwa kabichi. Kwa baadaye nimekaa naye hivyo mpaka alivyotimiza miezi yake. Kwa baadaye wakaniambia kwamba nimpeleke hospitali. Nilipompeleka hospitali wakaniambia kwamba huyu mtoto ana ulemavu wa mifupa. Ina maana mifupa yake ni kama ya udongo. Wakaniambia sisi cha kukusaidia labda uende Chawata. Kweli nienda Chawata. Nilipofika Chawata wakaniambia kwamba huyu mtoto hatuna sisi la kukwambia, ila labda umfanyie mazoezi. Utakapokuwa unamfanyia mazoezi labda ataweza akakomaa kimwili. Lakini kweli nilipokuja hapa nyumbani nifanyia mazoezi, lakini mtoto huyu hakufanikisha kuwa mkamilifu wa mwili. Basi huyu mtoto nienda kukaa naye hivyo hivyo mpaka sasa bado yuko na ulemavu ule ule.
Lakini pia niwashukuru hawa wazazi kwa sababu ni watu wema, wana uzalendo hali ya juu. Wameshindwa kumficha mtoto ndani, wamemweka wazi, na hivi watu wa taasisi tofauti tumeweza kumfikia na kuweza kumpatia msaada. Lakini zaidi ya yote napenda kumshukuru pia polisi kata wa kata ya Ikoma, Corporal Emmanuel, ambaye naye pia kwa nafasi yake amefanya vizuri kutembelea kwa kazi zetu zilivyo. Ni kazi ambazo ni za kutembelea miji ya wahitaji. Amefanya hivyo kwa asilimia zote 100, tunamshukuru sana. Ni askari ambaye atakuwa naye ni mfano kwa polisi kata wenzetu katika wilaya yetu ya Serengeti.